Mpenda sana huyu mwanamke mpaka nimekuwa kama kichaa juu yake. Thamani yake hakuna kitu chochote kinachoweza kulingana hapa duniani, na akihitaji kitu chochote nitampatia kwa namna yoyote ile, iwe mchana au usiku, nitakitafuta. Ugomvi wetu mwiko. Nakupenda sana Jeni.
Una maneno mazuri sana. Kumbe wewe ni mwigizaji mzuri.
Nimeonekana mwigizaji mzuri kwa sababu maneno yangu yametoka ndani ya moyo wangu,
Sasa kuna haja gani ya kuendelea kutazama hiyo picha wakati mimi niko hapa kwa ajili yako?
kwa sababu na maswali mengi sana najiuliza.
Maswali gani wakati mimi ni mkeo? Au unajuta kuwa na mimi?
Ndiyo,
Patrick, unamaanisha nini kusema hivyo?
kwa sababu wewe ni mwizi.
Mimi mwizi? Patrick.
Jeni, najuta sana kukuwa wewe mwanamke. Kwa sasa hakuna kitu chochote ambacho naweza nikakifanya kwa sababu umeniibia moyo wangu.
Oh, Patrick bwana. Unajua umeniogopesha sana.
Ya, najua. Nakupenda sana mke wangu.
Asante, nakupenda pia Patrick.
Asante sana mke wangu. Acha niwahi kazini.
Hivyo tu ndo unaweza kumwaga mkeo.
Ah, samahani mama. Nisamehe sana mke wangu. Unajua wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu mwanamke bora ni yule anayefanya asubuhi ya mwanaume wake kuwa nzuri sana. Basi mimi nikuache.
Patrick,
Ah, come on. Jeni, nini tena?
naomba uwe makini kwa ajili yangu.
Ni hivyo tu. Mimi kila siku niko makini na hiyo yote ni kwa ajili yako. Kwa hiyo toa wasiwasi mama, sawa? Ukinimisi nipigie simu eh.
Okay, love you.
Oh, Patrick,
Bosi.
karibu sana. Asante sana, karibu.
Asante. Ah, bosi, kiukweli nimefanya kila kitu ambacho uliniagiza na barua wameipokea, wamekubali kufanya kazi na sisi.
Vizuri sana Patrick. Unajua nafurahishwa sana na utendaji wako wa kazi, na nikwambie tu ukweli Patrick, wewe ni kiungo muhimu sana hapa ofisini kwangu, na lile swala lako la kuongezewa mshahara, ninakuahidi mimi kama bosi wako nitalifanyia kazi. Tegemea majibu mazuri.
Oh, shukrani sana bosi wangu. Asante sana bosi. Basi acha mimi nikaendelee na kazi nyingine.
Hakuna shida, karibu sana.
Nashukuru sana bosi.
Mke wangu, kwa nini unalia? Kuna nini ambacho kinaendelea hapa?
Ni kitu gani ambacho hukijui hapa wewe?
Jeni, ningekuwa najua nisingekuuliza. Tafadhali naomba niambie.
Patrick, kama ningejua mwisho wetu ungekuwa hivi, basi nisingekupenda wewe. Hivi unajua ni vitu vingapi nimevipoteza kwa ajili yako? Na kama ulikuwa unipendi, kwa nini ulinioa?
Jeni, kiukweli nakupenda sana wewe, na ndio maana nikaamua nikuoe.
Unioe? Na vipi kuhusu picha ya huyu mwanamke?
Mke wangu, mimi sina mwanamke yoyote tofauti na wewe. Mke wangu, kwa nini unalia? Kuna nini ambacho kinaendelea hapa?
Ni kitu gani ambacho hukijui hapa wewe?
Jeni, ningekuwa najua nisingekuuliza. Tafadhali naomba niambie.
Patrick, kama ningejua mwisho wetu ungekuwa hivi, basi nisingekupenda wewe. Hivi unajua ni vitu vingapi nimevipoteza kwa ajili yako? Na kama ulikuwa unipendi, kwa nini ulinioa?
Jeni, kiukweli nakupenda sana wewe, na ndio maana nikaamua nikuoe.
Unioe? Na vipi kuhusu picha ya huyu mwanamke?
Mke wangu, mimi sina mwanamke yoyote tofauti na wewe.
Yes! Serious una mimba mke wangu? Aya! Asante sana Mungu wangu. Nashukuru sana baba wangu uliye mbinguni. Kwa hiyo na mimi saizi naenda kuitwa baba eh. Katoto kakizaliwa, kakilala, kakiamka, kakianza kulia na kabembeleza. Acha kakikua kapeleka shule, kakisoma na karudisha. Aiye. Hebu niambie ni zawadi gani ambayo unaitaka mke wangu? Niambie zawadi yoyote ambayo unaitaka hapa duniani na kuhakikishia mimi nitaitafuta pande zote za dunia nitakuletea. Be free baby, niambie.
Mimi sihitaji zawadi yoyote kutoka kwako. Zaidi nahitaji upendo wako tu.
Hivyo tu.
Patrick, nini basi niangusha?
Sun, moon and stars, tell me if my heart could be sent up there to you. So when I'm down, it could shine down some light to me, 'Cause I'm going through a lot. Oh, some morning stars, tell me if my heart could be set up there to you. So when I'm down, it could be shine down some light on me, 'cause I'm going through a lot. I don't know why you treat.